Chochote atakachokianzisha mwanadamu kitadumu kwa muda wa miaka 6,000 tu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika historia ya ulimwengu ni taifa moja tu ambalo utawala wake umedumu kwa muda mrefu, na hilo taifa ni Kemet, yani Misri ya sasa, ari ya watakatifu. Utawala wa Kemet umedumu kwa muda wa miaka 6,000 na hakuna utawala mwingine utakaodumu kwa muda wa miaka 6,000 isipokuwa Kemet pekee, maana watu wa Kemet walikuwa watu wa Mungu sana. Kikubwa ambacho ni cha kujisifu ni kwamba taifa linapofikia kwenye hatua kubwa kimafanikio, jukumu kubwa la uongozi ni kulinda utamaduni wake, kulinda uchumi wa nchi kwa udi na uvumba, kulinda mipaka yake kwa nguvu kubwa, kulinda taifa katika misingi ya kimungu na kuandaa viongozi ambao ni wazalendo wenye nguvu kiukombozi. Ni Kemeti pekee waliweza kulinda na kuongoza taifa la Kemet kwa kipindi kirefu, japo walipigana vita vingi sana. Udumu milele ukuwa Mwafrika. Unapoona wanaingia viongozi wala rushwa, ujue taifa lipo ukingoni kuanguka. Wanapoingia viongozi wa babaishaji, tambua ya kwamba taifa lipo ukingoni kuanguka. Wanapoingia viongozi ambao hawafuati kanuni za Maati 42, watambue ya kwamba wapo ukingoni kuanguka. Linapoingia taifa ambalo kandamizi ni dalili za taifa husika kuanguka. Migogoro ndani isiyokwisha na taifa kutokuwa na imani inayoeleweka, ni wazi kwamba taifa hilo lipo mbioni kuanguka. Viongozi wanapoingia kwa ajili ya maslahi yao binafsi, basi fahamike ya kwamba taifa hilo lipo ukingoni kuanguka. Taifa lolote linapoanza kufanya ushetani na kwenda kinyume na ukuu wa Muumba, kudumu kwa muda mrefu ni kitendawili sana. Marekani walianza kufanya ushetani na kwenda kinyume na misingi, na wakaanza kuabudu mashetani, wakaanza kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, yani wakaendekeza ushoga na usagaji, wakafika kwenye kilele cha mafanikio, wakataka kuanza kupenyeza ajenda zao za kishenzi ulimwenguni na kuutukuza uzungu badala ya utu. Na sasa matokeo yake ni kwamba Marekani anaporomoka kwa kasi ya kimbunga. Katika historia ya dunia ni kwamba kuna kipindi utapanda na kuna kipindi utashuka. Huwezi kupanda alafu usishuke, na ndiyo maana huwa tunawahimiza viongozi wetu wawe makini na mambo kadha wa kadha. Sana sana watambue ya kwamba wamepewa dhamana kwa kuwatumikia watu na sio kutumikia matumbo yao na familia zao. Uongozi wowote uwe mbaya ama mzuri, umewekwa kwa nguvu za kimungu kwa malengo fulani. Sasa uongozi ukiacha kanuni za ukuu wa Mwafrika, yani Maati 42, na kufanya wanavyotaka wao, ndiyo maana inafikaga hatua tunaanza kuharibikiwa na baadaye kuanguka kwa upepo wa kisulisuli. Mwaka 1985 na mwaka 1990 nilibahatika kupata nafasi ya kumsikiliza Minister Louis Farrakhan wa Nation of Islam, na katika moja ya hotuba zake alisema,
America is falling.
na kuna nyingine anasema ya kwamba
America is a synagogue of Satan.
kuna namna tu kiongozi akishindwa kuongoza taifa vyema, basi taifa hilo haliwezi kudumu na litaporomoka tu. Ndiyo maana kulingana na utafiti uliofanywa na watu wa Nation of Islam, wanadai ya kwamba utawala wa wazungu kuitawala dunia umeisha tangu mwaka 1914, na sasa na kuendelea ni zamu ya watu weusi kuutawala ulimwengu. Lakini pia hata katika maisha kawaida, nitoe tu angalizo ya kwamba hata unapokuwa kwenye ofisi kubwa na una mafanikio makubwa, usipokuwa makini, tambua ya kwamba unakaribia kuporomoka tu. Bila shaka, kama taifa, umakini unahitajika sana. Udumu milele ukuwa Mwafrika.
Uliundwa Umoja wa Kisovieti, yani vitaifa vidogo vidogo viliungana zaidi ya 14, viliamua kuunga juhudi na siasa za kijamaa za Mrusi mwaka 1922. Wakajenga empire kubwa sana ndani ya miaka 30, Soviet Union. Wakawatishia ulimwenguni, wakaanza kutanua mipaka yao na mambo yao ulimwenguni. Wakaanzisha vita wakijua wamekomaa. Hata hivyo haikuchukua muda, wakaanguka. Na Umoja wa Kisovieti ulidumu kwa kipindi cha miaka 70 tu ulimwenguni. Yani nature huwa ndio inatoa maamuzi. Ukiacha misingi ya kiutu ukaanza kuendeleza ushetani, maovu, mambo mabaya, basi kudumu kwako mara nyingi na kuaga ni changamoto kubwa sana. Na ndiyo maana katika Ukuu wa Mwafrika tunawahimiza viongozi wetu kufanya ya kimungu na kutenda haki watakavyoweza, kwa sababu nje ya hapo taifa linageuka kuwa synagogue of Satan, kama asemavyo Minister Louis Farrakhan. Ukuu wa Mwafrika udumu kwetu. Uingereza hawakuwa na kitu chochote. Ulaya nzima wa kugundua jambo lolote la muhimu mpaka mwaka 1400. Hawakuwa wamegundua chochote mpaka ilipofika mwaka 1650. Na kama hiyo haitoshi, mwaka 1750 wakapiga hatua kubwa kiviwanda, Industrial Revolution. Wakapata nafasi ya kuzunguka ulimwenguni wakila mema ya nchi. Wakapora, wakanyonya, wakabaka na kuua watu. Wakatajirika, lakini utajiri wao haukuwa wa kimungu, bali walimwaga damu mpaka wakafika pale walipo leo. Lakini ikawachukua miaka 300 kusimama kama taifa kubwa ulimwenguni. Lakini walifurahia matunda yao kwa miaka 100 tu, na ndani ya miaka 50 baadaye Uingereza ilianguka kama moja ya taifa kubwa ulimwenguni, na moja ya sababu ni vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili vya dunia vya mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Mtikisiko wa kiuchumi wa mwaka 1920 mpaka 1945, na alikuwa anaingia gharama kubwa katika kupata umiliki ulimwenguni, na mambo mengine mengi yalichangia kuanguka kwao. Ukuu wa Mwafrika udumu ndani yetu. Hivyo Marekani wao walijenga uchumi wao kwa muda wa miaka 450 wakitumia mgongo wa watu weusi na kuwafanya kama watumwa wao mashambani, viwandani na maeneo mengine tofauti tofauti. Wakajenga Marekani kwa mgongo wa watu weusi, lakini mwaka 2016 aliingia Donald Trump madarakani na akausoma mchezo, akataka kupunguza kwanza misaada ulimwenguni, maana Marekani wanaingia gharama kubwa kuhangaika na mataifa mengine kwa kutafuta umiliki mkuu, wakati asilimia kubwa ya wananchi wake ni maskini, wakati bado matatizo tu ya ndani ya Marekani ni mengi. Ni sawa Marekani ni taifa kubwa kiuchumi, lakini ifahamike ya kwamba wasiposimama kimungu ndio wanaporomoka. Sasa ndiyo maana kila kitu anachotaka kifanyike kinashindikana. Wameanzisha mambo mengi na wanaidai dunia. Pia na Trump aliwataka wazungu wenzake wazaliane, wakampuuza. Donald Trump aliwataka wazungu wenzake waache kutoa mimba, wakampuuza. Wakaona anawapeleka spidi sana, wakamuondoa. Bado hawajaelewa kwamba America is falling. Ukuu wa Mwafrika na udumu ndani yetu. Utawala wa Warumi ulijengwa kwa muda wa miaka 100. Miaka mingi kufuata Roman Empire ikawa inatikisa ulimwenguni. Julius Caesar akapewa cheo cha umungu, muasisi wa Roman Empire. Wakamwabudu kama mungu, wakateka maeneo ulimwenguni, wakajitwalia mamlaka juu ya maisha ya watu. Dikteta. Hawakujua ya kwamba mkikubaliana kuua mtu, ipo siku mtakuja kuuana wenyewe. Roman Empire ikawa na uchumi mkubwa na habari zake zikasambaa ulimwenguni. Lakini baadaye wakageukana, maseneta 60 wakaungana, wakamchoma visu zaidi ya 20 mbabe wa kivita Julius Caesar, akaaga ulimwengu. Baada ya hapo akaingia madarakani mtoto wa dada yake Augustus Caesar, akaongoza na kuifanyia makubwa Roman Empire, lakini na yeye hakudumu madarakani, akaja akafa kifo cha ovyo baada ya kuwekewa sumu na mke wake Olivia. Tunapoendekeza ya kipumbavu hakuna kitu kitakachodumu.
Baada ya hapo watu wakaanza maneno ya kwamba Roman Empire haiwezi kuanguka. Na kweli hakukuwa na dalili ya Roman Empire kuporomoka, maana iliwachukua miaka 300 ya migogoro isiyokwisha. Migogoro ya ndani ikaibuka, wakaanza kutafutana wachawi na walozi, vita vya wao kwa wao mwaka 70 AD mpaka wa 410 AD na mwaka 476 AD. Lakini kuna wanahistoria mpaka leo wanaamini ya kwamba sababu kubwa iliyopelekea kuanguka kwa Roman Empire ni pamoja na migogoro ya kidini ambayo ilidumu kwa kipindi kirefu sana. Lakini St. Augustine katika moja ya vitabu vyake kama The City of David God anapinga sana ya kwamba Roman Empire ilianguka kwa sababu za kidini. Baada ya Roman Empire kuanzisha Ukristo mwaka 325, na ndio kipindi hicho hicho Roman ilikuwa ipo kwenye kilele cha kuanguka kwake, na mwaka 380 Roman Empire walitangaza kwa mara ya kwanza kwamba Ukristo ndio imani yao kuu na watu wote wanalazimishwa kufuata dini. Kitendo hicho kilipelekea watu wengi sana kupunguza imani ya juu ya serikali yao kuu, na huu ukawa mwanzo wa kutoelewana ndani ya Roman Empire. Hakuna kitakachodumu milele hakika. Kama hiyo haitoshi, baadhi ya wanahistoria wanatukumbusha kwamba kwa zaidi ya miaka 200 na maadui kutoka nje ya Roma, maana himaya ya Roman ilikuwa na maadui wa kudumu wengi mno na vita vya mara kwa mara. Maana ikumbukwe ya kwamba vita ni uchumi, hivyo migogoro ya kivita ilipelekea kuporomoka kwa uchumi wa Roman Empire, na hii ikawa moja ya sababu kubwa ya kuanguka kwa Roman Empire. Kwa kuongeza ni kwamba Roman Empire ilianza kuanguka karne ya 4 kwenda karne ya 5. Ukuu wa Mwafrika na udumu ndani yetu. Twende tukautazame mji wa Babylon, jiji la kishetani, jiji la anasa, umalaya ulikuanzia. Babylon ni neno ambalo sio geni katika masikio ya Wakushi wengi sana. Babylon ni mji wenye historia ya kipekee sana, japo ni mji uliokuwepo miaka mingi sana iliyopita na unaonekana kusahaulika kabisa. Babylon ni mji ambao umekuwa ni chimbuko la mambo mengi ya hovyo na ajabu ambayo yapo mpaka hivi leo. Babylon ulikuwepo miaka mingi sana kabla ya ujio wa Biblia, kabla ya ujio wa Yesu ama Mtume Muhammad. Ni mji ambao ulikuwa maarufu sana miaka 3000 BCE, before Common Era. Ulikuwa ni mji maarufu sana miaka ya nyuma kwa kuwa na mambo mengi ya kushangaza, na ni mji ambao ulisifika sana. Babylon hakika ilitukuka kwa miaka hiyo. Babylon ikiwa chini ya Hammurabi ambaye aliongoza kutoka mwaka 1792 hadi 1750 BCE, na baadaye chini ya mtaalam Nabopolassar, huyu aliongoza miaka 605 hadi 56. Na baada ya kifo cha mfalme Nabopolassar, mji wa Babylon ukawa chini ya mtoto wake huyu aliyeitwa Nebukadneza. Enzi za kiongozi Nebu, mji wa Babylon ulizidi kukua masikioni mwa watu na ulikuwa unatisha vibaya mno. Watu wengi walitamani kwenda huko kuutazama mji huo, maana huko pia ndiko kulikuwa na bustani ambayo ilikuwa inaeleaelea angani, ambapo wengi wanadai kwamba bustani inayoelea angani ni mfalme mmoja aliamua kumjengea mchepuko wake kama zawadi. Babylon ndiyo eneo pekee ambalo lilisifika kwa kuwa na kila aina ya wachawi ambao walikuwa wanafanya maajabu. Kwa wakati huo ilikuwa ukizingua tu basi kubadilishwa kuwa chura haichukui muda mrefu sana. Katika mji wa Babylon vitu vilikuwa vinapita tu angani mchana kweupe. Waganga walikuwa wanaganga haswa, tofauti na sasa ambapo waganga wanakuzungusha mpaka unakufa na tatizo lako halijatatuliwa bado. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.